Waandishi tu wamekuwa wabishi.
Kwanza nashukuru sana kuendelea kunithamini mzee wenu.
Wangeweza kwa sababu hata sauti yenyewe hapati. Wangeweza kuspare tukafanya uzinduzi. Alafu wangepata story baadaye.
Mmenileta Morogoro. Morogoro mimi nyumbani hapa.
Unasikia Daniel bro, watangazie.
Na nyumbani wangu
Watangazie waandishi.
Nimeshawaambia wakatoka wakarudi.
Ushawaambia.
kwa sababu nilipokuwa mwenyekiti wa Simba nilichukua ubingwa mara mbili katika uwanja wa Jamhuri hapa hapa
Sasa unaona wale wanatukaribia sasa, sisi tuko wachache.
Lakini pia Ahmed tupige fast.
Morogoro.
Yaani na nusu
Watu wa Morogoro wana
Yaani hapa tumemaliza,
tuondoke.
ushirikiano mkubwa kwenye timu yao ya Simba.
akimaliza Dalali
Ndio
Nitasalimia
unakuja wewe.
maana unaona wamejazana
tu. Hamna kuongea.
Kwa kweli iwe ndogo maana sasa
sana hapa. Kwa hiyo sio na kuomba sana, ukipata nafasi jaribu kumuona mkuu wa mkoa wa Morogoro Bwana Migoma Malima, msaidiane kutengeneza uwanja ule ili Simba ibaki hapa Morogoro.
Chifu alitakiwa kuna nini?
Hapa Morogoro kuna sheria zake. Ukija kwanza ukamwona Chief Kingalu utapata ubingwa. Mau mwaka wetu sisi, mnanisikia mzee wenu, tuje Morogoro ndo nyumbani kwetu. Japokuwa Simba kila mahali ni kwake, lakini Morogoro ndio nyumbani kwetu, kwa sababu kuna ndugu zetu hapa Washujaa, lile si tawi la Simba, wale ni ndugu wa Simba. Lingine mwenyekiti, ndugu sio, tunafungua leo, tunazindua dhani jezi, si ndio? Leo eh? Na waomba wana Simba, na waomba sana wana Simba, zikizinduliwa tu kila mtu anunue jezi hizo, tujaze uwanja pale wa Mkapa tukiwa na jezi za Simba, jezi za mwaka huu. Kwanza Sunderland anakwenda na muda, sio kama miaka ya nyuma. Simba Day leo jezi zinatoka mwaka ujao, haiwezekani. Mwaka huo anatoa jezi kabla ya Simba Day, anakwenda kwa muda. Kwa hiyo jezi zitakuwa ziko nyingi, na nimeziona mimi. Hatari duniani hakuna, ni hatari hizo jezi. Nunua jezi hizo, na mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kununua leo kuda dadeki. Na jamaa nawapa salamu. Tarehe 8 ndio siku ambayo ya Simba Day ilianzishwa tarehe 8 mwezi wa 9 2009. Mimi niko mwenyekiti, mimi ndio mwanzilishi wa Simba Day. Tarehe 8 hiyo hiyo tunakutana na jamaa fulani, du, hatari hiyo. Sio, mnanielewa vizuri? Simba Day itakuwa tarehe 3, lakini tarehe 8 ndio Simba yetu halisi, ndio tarehe yetu halisi. Tunakutana na mzee Magoma. Bwana, kuna mchezaji anaitwa Shuha, hatari huyo. Alogeki huyo. Hilo jina simulisikia? Shuha, hatari. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tarehe 3 tujitokeze kwa wingi, twendeni uwanjani. Twendeni uwanjani. Na sisi tuna tabia toka zamani kujaza uwanja, toka Sunderland. Wenzetu mpirani wanakuwa hawana ana sana, kazi yao kuuza uza samaki tu. Lakini mimi nakuombeni sana, tarehe 3 tujazane. Lakini na wetu Kingi yuko hapa. Kingi yuko hapa, si mmemwona? Na ule wimbo kama utapigwa Kingi, na mimi nitacheza hapa hapa leo. Mmemwona Mwijaku? Hebu simama Mwijaku. Sema basi, mmemwona? Hii ndio Simba bwana. Hii ndio Simba. Mimi nawashukuru sana. Tunakwenda kumsalimia baba kule Mikumi. Sasa tunaongea nao wale. Na mimi nitaambia jamaa, hebu sogeze huyo Simba niongee naye. Naongea nao mimi. Nimepata mafundisho ya kuongea na Simba. Sababu ni wajomba zetu hao. Asante sana.